Basi barabara kabisa popote ulipo, natumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukujia kila wiki siku ya Jumatano, na ni kipindi ambacho bila shaka kinaangazia masuala ya wanawake, masuala ya kina mama, masuala ya mabinti au wasichana. Ni katika hali ya kuelimisha, hali ya kukupatia motisha na hali bila shaka ya kujua ni yapi ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu wa jinsia hii ya kike. Basi ni furaha yangu kuungana nawe tena. Jina langu ni Ann Ngugi, na kama kawaida basi hii leo tuna mwanamke mwingine ambaye nitamtaja kuwa ngangari sana, kwa sababu simulizi la maisha yake sio simulizi ambalo lilianza kwa tabasamu, lakini naamini kwamba pahali ambapo ameketi kwa wakati huu ni pahali ambapo anaweza angalia nyuma na anajiona kama mshindi. Ninazungumza kuhusu taarifa moja ambayo nitakutuma kwenye ukurasa wa bbcswahili.com. Ukitembea katika ukurasa ule utampata mama mmoja pale ambaye jina lake ni Wanja, anaitwa Wanja, ambayo utapata taarifa yake pale ambayo inaeleza vyema kuhusiana na maisha yake na pilka pilka zake akiwa mtoto mdogo pale ambapo aliweza kubakwa na mpenziwe mamake marehemu. Anaeleza vizuri sana ni yepi ambaye alijiri wakati huo, na vile vile anaeleza kuhusiana na pandashuka ya maisha ambayo pia ilimpelekea yeye kuanza kuwa mwandishi wa vitabu. Ni mama ambaye ameandika vitabu viwili, na kimoja amekiandika kwa sababu alitaka sana kutia watu moyo katika maisha. Basi ni furaha yangu kualika moja kwa moja Bi Evalyne Mumbi. Sijui uko vipi, unaendeleaje, siku yako imekuwaje Evalyne? Tunakupata kwenye njia ya Skype ukiwa nchini Kenya.
Asanti sana Ann, na asanti sana mtazamaji. Naweza sema niko sawa kabisa, nashukuru Mungu.
Naam.
Majina ni Eva Mumbi, sio Wanja kama ulivyosema.
Naam, Mumbi, samahani.
Yes.
Naam.
Yes. Natumai kwamba Kiswahili changu kitaeleweka kwa sababu sisi tumezoea Sheng.
Kitaeleweka sana. Naam, basi pengine moja kwa moja tu Evalyne, utatueleza pengine mazingira ya kukua kwako yalikuwa vipi, ulizaliwa wapi na mazingira ya kukua wewe kama mtoto yalikuwa vipi?
Nililelewa pande za Nairobi huku Kenya, na nililelewa na nyanyangu, babu yangu na pia mama yangu. Ingawaje mamangu alikuwa akifanya kazi nje, sio nje ya nchi lakini nje tu ya nyumbani mara mingi. Kwa hivyo sikuwa napata wakati mwingi wa kumuona, hatukuwa na yeye sana sana pale nyumbani. Na wakati huo nilitamani sana kuwa na mamangu pale, na wakati ambapo alikuwa anakuja nilikuwa namuuliza, kwani ni kazi gani hii unafanya yenye inafanya ukae mbali sana, ama nipeleke basi tuende na wewe. Lakini angeniambia saa ingine yeye ni msusi, wakati mwingine anauza maziwa na mambo mengine. Kwa hivyo mimi sikujua kama kuna jambo ambalo lingekuwa linaendelea ambalo sio kazi.
Na basi kwa hivyo kukua kwako unaweza kusema kwamba ulilelewa sana na bibi ama nyanya.
Yeah. Ndio.
Na pengine Evalyne tueleze kidogo, kwa sababu tuko katika hali ya kukujulisha kwa watazamaji wetu, ambapo bila shaka pengine ninaweza kuchukua fursa hii kualika ni kina nani ambao wanatutazama kwa wakati huu.
Yeah.
Namuona Mteule Hangwa anasema pale anatutizama vizuri. Eyoma Venus anasema kwamba pia anatutizama vizuri sana. Namuona Abu Milfati anasema kwamba anatoka kule +255 anatutizama vizuri. Shitobiz anasema kwamba anatutizama, na vile vile namuona pia Mudhoka Katiwa akiwa anatutizama barabara. Namuona Floti Floti Joli angali nasi anasema following. Omar Makuka pia anasema anatupata vizuri kutoka Ujerumani. Nachukua fursa hii kukualika mtazamaji wa kipindi cha Waridi wa BBC popote ulipo, ambapo tumeanza kipindi hiki chini ya dakika pengine kama 5 tu zimeanza, na hii leo basi tuna taarifa kemkem ambayo tunaweza kupata kutoka kwa mwanamke ambaye nitamtambua kama gangari kutokana na yale ambaye anaweza kutueleza hii leo. Jina lake ni Evalyne Mumbi, anatokea nchini Kenya na anatupatia simulizi la maisha yake, hususan matukio kadha wa kadha ambayo yalifanyika akiwa mtoto hadi katika utu uzima. Na tukio moja ambalo ameligusia sana kwa sababu yeye ni mwandishi wa vitabu ni kuhusiana na hali ya kubakwa na mpenziwe mamake. Atatueleza ni kitu gani ambacho kilifanyika na atatueleza pia mengi kuhusiana na maisha yake, yakiwemo pia hali ya kupata magonjwa ambayo ameweza kupona katika wakati huu. Ni mwandishi wa vitabu na tuko naye, alikuwa anatueleza vizuri kuhusiana na mazingira ambayo alizaliwa, na anatueleza kwamba Evalyne, unatueleza kwamba mara nyingi ulikuwa pale na bibi au nyanyako. Kwa hivyo kwako maisha uliyatafsirije ukiwa mtoto mdogo? Uliyatafsirije pale ulipoona kwamba wewe kama mtoto mdogo uko tofauti sana na watoto wengine ambao walikuwa naishi na wazazi wao?
Kwa kweli haikukuwa rahisi, lakini nyanyangu hakuwahi wacha nisikie ni kama sina mama yangu karibu na mimi. Alikuwa mamangu wakati wowote, na pia mamangu wakati angerudi alichukua lile jukumu la mzazi kabisa. Kwa hivyo sikuona tofauti kubwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa na kama mama wawili.
Na pengine unaweza kutueleza wakati ambapo mama alirudi alikuwa anakaa katika muda gani?
Yes.
Mlikuwa mnakaa na yeye katika muda upi ili tena arudi katika biashara zile ambazo alikuwa anazifanya?
Wakati mwingine angekaa wiki moja, wakati mwingine wiki mbili, hata saa ingine mwezi. Wakati akienda tena ataenda mpaka miezi 2, wiki 2, hivyo hivyo. Hakuwa na muda ambao ungesema ni ungeujua, haungejua.
Na Wanja, katika simulizi lako umeeleza kwamba kuna wakati ambapo ilifika mama akawa amebadilika alipotoka katika zile safari zake, uligundua mama alikuwa amebadilika kidogo.
Ndio.
Unaweza kutueleza kidogo?
Wakati ambapo niliona kuna utofauti kati ya vile alivyokaa kitambo na wakati huu sasa, alikuja kama tumbo yake imevura, na nikamuuliza shida ni gani, akaniambia kwamba alikunywa maji ya maharagwe na ndio ilifanya tumbo yake ivure. Kwa hivyo nikashangaa sana, lakini baadaye akaja kuniambia kwamba tutapata mtoto. Hatukujua kama ni kijana ama ni msichana. Na nikajawa na furaha kwa sababu nilingoja sana nipate dada ama kaka, nipate ndugu yani.
Naam.
Na nikajawa tena na furaha sana. Baada ya miezi 9 akapata mtoto.
Naam.
Tukafurahia sote. Mtoto akazaliwa, alikuwa tu sawa, lakini wakati ambapo alifikisha miezi 5 mtoto aliweza kufariki.
Naam. Ni kitu kipi ambacho kilipelekea ndugu yako kufariki, Wanja?
Kwa wakati huu hatukuwa sawa.
Kumradhi, Mumbi.
Kwa wakati huu hatukujua sababu, ilikuwa tu ni mtoto alilala na hakuweza kuamka.
Naam, pengine endelea, kumradhi.
Baada ya miezi kadhaa tena akarudi tena na lile tumbo lake. Wakati huu sasa nilijua kwamba ako na mimba,
Naam.
na akaniambia pia kuwa tunangoja, tunatarajia mtoto mwingine. Na mtoto kweli akafanikiwa. Baada ya miezi 9 akapata kijana pia. Huyu alikuwa na furaha mingi na alikuwa sawa, sio kama ule wa kwanza. Ule wa kwanza hakuwa anakuwa vile watoto wanafaa kukua. Na wakati ambapo tulikuwa tunapeleka zile clinic ile kuangaliwa vile watoto wanafuatiliwa na madaktari, tulikuwa tunaenda kwa hospitali, lakini yeye hakuwa anaingia. Alikuwa anamtafuta mama mmoja pale nje ambaye alikaa kama anahitaji shilingi. Ananiambia tuingie na yeye huko ndani. Sikuwa naelewa kwa nini mama ya huyu mtoto ambaye ni mamangu hataki kumpeleka mwanae huko ndani kwa hospitali, lakini baadaye ndo nilikuja kuelewa. So wakati tuliingia huko ndani na ule mama, nurse ambaye alikuwa in charge akakuja akatuambia huyu mtoto ako na shida.
Naam.
Kwa hivyo ule mama akataka kujua ni shida gani, juu lazima angerudi apelekee mama yangu report.
Aha.
Akasema kwamba mtoto ako na ukimwi. Na kwa sababu ya mshtuko, ule mama aliekelea mtoto kwa mapaja yangu na akatoweka.
Ulikuwa na umri gani wakati huo, Mumbi?
Wakati huo nilikuwa darasa la 4,
Kwa hivyo ulikuwa bado pengine na miaka 9 pale ama miaka 8.
miaka 9 10 hapo. Ya, na wakati huo nurse akasema kwamba tukimbie twende kwa gate. Aliniuliza mama yako ako wapi, twende kwa lile lango nimuonyeshe mahali mamangu wako, ili ajue sababu ya mamangu kuacha mtoto aingie na mama mwingine ni gani.
Naam.
Na wakati ambapo mamangu aliniona tukiwa na ule mhudumu akakasirika sana. Lakini hangeonyesha ule mhudumu kwamba amekasirika. Kwa hivyo wakaenda tu kwa nyumba huko, kwa hospitali, kwa room, na akaongeleshwa, ni kama aliambiwa ajikubali vile alivyo, na labda pia akaelezwa vile atasaidia huyu mtoto ili akue, matibabu ambayo angehitaji. Na hayo yakaisha. Tukienda nyumbani alikuwa na hasira mingi sana. Nilikuwa namuuliza maswali lakini hangenijibu. Kwa sababu sasa nilikuwa nimetoboa siri zake.
Pengine ulikuwa unakumbuka ulikuwa unamuuliza maswali ulikuwa unauliza maswali yepi kwa mama?
Nilikuwa namuuliza mtoto ameambiwa ako vipi, kwa sababu kumbuka kuna pale walipoingia kwa kale karoom na sikuingia pale ndani.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa namuuliza mtoto ako vipi, lakini hangenijibu. Alikuwa tu amekasirika, ameudhika na mimi kabisa. Na wakati ambapo tulifika nyumbani, nikauliza shangazi yangu ambaye ni dadake mamangu, nimesikia pale kwa hospitali mtoto wetu akiambiwa ako na ukimwi. Ni kweli ama haya mambo ni gani?
Naam.
Akaniambia kwamba ni kweli mtoto na mamako wako na ukimwi, lakini wako tu sawa, watakunywa tu matibabu na watakuwa sawa. Ndio.
Naam, kutoka hapo mtoto alikuwaje? Je, mama alianza pengine sasa kumhudumia mtoto katika mazingira ambayo sasa aliambiwa kwamba mtoto amethurika na hali hiyo?
Kwa kweli alimwangalia vizuri sana na akampatia chakula ambacho alihitaji, lakini baada ya mwaka moja, ile siku ambayo huo mtoto alikuwa anafikisha mwaka moja, siku yake ya kuzaliwa, alifariki.
Ala.
Na hapo ndipo mambo ya bitterness na depression yalianza kuingia kwa, ndiyo machungu, ndiyo yalianza kumwingia mamangu, na pia mimi niliumia kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nimezoea huu mtoto, nikitoka shuleni nambeba, tunacheza.
Machungu. Machungu mengi.
Kwa hivyo nilikuwa na furaha mingi. Kwa hivyo hata mimi wakati huo niliumia kwa kweli, na wale watu wa familia pia wakaumia juu kupoteza mtoto si jambo rahisi.
Aha.
Ndio.
Na labda ukizungumza kwamba mama alibadilika sana, mbali na kwamba hata wewe pia uliumia kwa sababu ulipoteza kaka wako wawili kwa mpigo. Ukieleza kwamba mamako alibadilika na akawa na machungu, pengine unaweza kututafsiria machungu haya yalionekana kivipi?
Ndio. Wakati ambapo aligonjeka, kabla agonjeke hakuwahi kuwa na machungu, hakuwahi niumiza, alikuwa tu mama wa kawaida, ingawaje hakukuwa hapo na mimi wakati wote.
Naam.
Alikuwa nikifanya tu kosa lolote, kosa tu kidogo kama kuchelewa shule dakika 5, angenichapa vibaya sana. Tukilala angenichuna kwa mapaja mpaka damu inanitoka.
Ala.
Haya,
Subiri kidogo, subiri kidogo Evalyne.
Ndio.
Wakati ambapo watu wamelala, naamini kwamba wanatafuta usingizi, wanatafuta yani kupumzisha mwili.
Ndio.
Katika wakati huo usiku, kwa sababu mko pamoja pale na mama, atakuwa na kuchuna kwa sababu zipi?
Ndio.
Na watu wamelala, umemchokoza, umemfanyia nini?
Wakati mwingine ni ile tu mguu wako, unamwekelea mguu wako. Na unajua we ni mtoto, kwa hivyo tu unalala vile tu utalala.
Naam.
Kwa hivyo anakasirika tu, jambo lolote lingempatia machungu mengi sana, hata kama si makosa kubwa, kitu tu kidogo, lakini ni kwa ile hali ya machungu na yale mambo aliyoyapitia na kutojikubali wakati ambapo alijua yeye amegonjeka.
Kubali. Naam, hali hii pengine ya machungu ilienda kwa muda upi, na pengine mama alianza kutoka nje tena kuendelea na biashara zile ambazo alikuwa amesema anazifanya?
Ndio. Na hapana, hakuendelea na biashara kwa sababu aliendelea tu kugonjeka hadi kufa kwake. Na aligonjeka kwa muda wa miaka kama 3 hivi. Na wakati huo ndio nilipitia hayo mambo yote. Ningeosha, kuna wakati aliambiwa kuna tuberculosis, na wakati huo kuna mahali alikuwa anatemea kikohozi, na kwa hiyo kasuku ingebidi nioshe, na hakutaka nioshe na gloves, ilibidi nioshe na mkono wangu. Nakumbuka pale ndani kulikuwa na damu na mambo mengine ambayo si ya kufurahisha. Angekasirika yani mpaka akojolee viatu vyangu ambavyo nilinunuliwa na nyanyangu.
Na kwa sababu ya ukali wake pia nyanyangu hangeweza kumwambia awache hayo mambo ambayo alikuwa anafanya.
Kwa hivyo katika ile hali wewe ulikuwa unapambanaje na hali kama hiyo?
Ndio.
Kwa sababu ni hali ngumu, ikiwa mamako mzazi basi atakupatia mateso ya aina hiyo, ulipambanaje na hali hiyo? Ulikuwa unahisi vipi?
Haukuwa wakati mrahisi niseme. Wakati mwingi nilikuwa nalia sana, na nakumbuka nikienda pale shuleni macho yangu ilikuwa imevimba. Na mwalimu wangu wa kizungu angeniuliza, ni nini mbaya na macho yako? Kwani umelala ukilia ama shida ni gani? Na mimi nilikuwa mwerevu, namwambia niko na allergies ndo zinafanya macho yangu yawe hivi, yawe mekundu mekundu na pia yamevimba.
Mekundu. Naam, hebu sasa tusonge mbele kidogo, Evalyne, tuelekee katika kisa ambacho ni mada kuu, na kwa watazamaji ambao wanaungana nasi hii leo, unaendelea kutizama ni kipindi cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukujia siku ya Jumatano kama leo, na hii leo tunaangazia sana maisha ya Evalyne Mumbi, na ni mama ambaye pia amepitia mambo mengi sana akiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Anatupatia taswira ya maisha yake wakati ambapo mama mlezi alipoweza kuugua ugonjwa ama kuwa na virusi vya HIV hadi akafariki na ukimwi, lakini katika hali ile alijipata katika mazingira ya kubakwa na mmoja wa wapenzi wa mamake. Haikuwa jambo rahisi kwake, ndiposa pale anatueleza na kutusimulia zaidi kuhusiana na maisha yake. Kwa hivyo mtazamaji, na kusihi pia utembelee ukurasa wa bbcswahili.com. Ukifika pale utapata taarifa yake Evalyne akieleza vyema sana, na vilevile utaweza kutizama picha za Evalyne na maelezo mengi tu kuhusiana na kukua kwake. Na naamini kwamba mmojawapo ya sababu ambazo Evalyne amejitokeza kimasomaso kuzungumza kuhusu swala hili ni katika hali pia ya kutahadharisha wazazi kuwa waangalifu sana katika malezi yao, kwani kuna matukio ya watoto ambapo pengine unaweza kumjeruhi mtoto wako wewe mwenyewe ukidhani kwamba unamlea, unaweza kumpatia machungu mengi sana yakaja yakamwathiri katika siku zake za usoni, na ndiposa tukaona ni heri tuweze kumwalika Mumbi ili atueleze mengi. Labda tukiangalia ni kina nani ambao wanatutizama kwa wakati huu. Namuona Omar Makuka anasema pole sana dada yangu. Stimwa Official anasema anatupata vyema kutoka kule Mwanza, Tanzania. Angel Mushi unasema pole sana. Tony Shonza unasema pole sana dada. Na namuona Philomon Joel, na wasikia vizuri sana nikiwa hapa Arusha, Tanzania. Taiga Dajovis anasema kwamba yuko Mbezi, Dar es Salaam. Benedicto Ali anasema anatupata vyema sana. Anamuona Faizo Abdi, Nana Ahmed, wote ni watu ambao wanatutizama kwa wakati huu, na shukran sana kwa kutizama. Sasa tuelekee kwake Mumbi. Kwa hivyo Evalyne, sasa tuelekee katika kisa ambacho umekiandika pia katika vitabu vyako. Tueleze mazingira ambayo yalipelekea wewe kubakwa. Ulianzaje? Pengine kama una kumbukumbu, unakumbuka mliamkaje na mama na ikaelekeaje hadi tukio hilo likafanyika?
Naam, wakati ambapo mamangu alikuwa anarudi kutoka ziara zake nikiwa mdogo bado, tulikuwa na uzoefu wa kwenda kwa shangazi yangu ambaye alikuwa anakaa mtaa wa kifahari mara mingi wikendi. Na wakati ambapo tulikuwa tunaenda huko, nilikuwa napata furaha mingi sana kwa sababu pale ningepata manguo mpya, ningepata vyakula ambavyo sikuwa nimevizoea na mambo mengine mazuri. Lakini hii siku mamangu akaniambia kwamba tutaenda pale ule mtaa
Wa kifahari.
Kiswahili ndio wa kifahari. Kiswahili cha Nairobi hatujazoea lakini ni sawa tu.
Kiswahili chako kiko sambamba vizuri kabisa, Mumbi.
Nashukuru mtaa wa kifahari ndio. Na akaniambia kwamba leo hatutaenda huko. Wakati tulipofika kwa barabara juu nyumbani alisema kwamba huko ndo tunaenda, lakini tulipokuwa barabarani akaniambia hatuendi pale tena, tunaenda kwa rafiki yake. Na mimi sikufurahia kwa sababu kwa rafiki yake hakungekuwa kuzuri kama huku, kwa sababu nilikuwa nishajua huku kuna kuanga na mambo mazuri. Kwa hivyo mimi kwa akili yangu ndogo nilidhani kwamba ni tunaenda kwa rafiki yake msichana. Lakini wakati ambapo tulifika pale niliona ni kwa nyumba ya mwanaume. Mwanaume alisimama hapo mbele yetu. Vile ambavyo nilimuona sikufurahia, sikupenda vile ambavyo anakaa. Hakuwa msafi, nyumba yake haikukuwa safi, ilikuwa kanyumba kadogo kwenye mlango wa mbao, just room moja tu.
Na sikufurahishwa na jambo hilo, lakini sababu nilikuwa mtoto hakuna lile ambalo ningefanya. Kwa hivyo tukaingia humo ndani na mamangu akatuandalia kitu tukakula, wakaongeaongea hapo. Jioni ikafika, mamangu akaniambia kwamba hatuendi nyumbani. Na mimi nikakasirika sana kwa sababu sikuwa nataka kubaki huko.
Naam, kidogo pengine Evalyne, kabla hujaendelea, wakati ambapo mlifika pale kwa ukagundua kwamba rafiki wa mamako ni mwanamume na ukamwangalia na ukasikia tu hujapendezwa na mazingira yake ya kuishi na jinsi ambavyo yuko.
Na
Je, mama alikutambulishaje kwa huyu rafiki yake? Alikuelezaje huyu ni nani?
Hata hakunitambulisha, alisema tu huyu ni msichana wangu, na hiyo mambo ikaisha. Tukaingia tu kwa nyumba, hakukuwa na kujuana zaidi ya hiyo.
Na pengine huyu rafiki ya mama pengine mlizungumza, wajua kuna vile ambavyo ukiwa mtoto mdogo na kuna watu wawili ambao ni wapenzi, utapata pengine mmoja anakuuliza maswali, anacheza cheza na wewe vile, anataka kujua zaidi kuhusiana na maisha yako.
Na Okay, kwa vile nilikuwa mtoto mdogo sana, sikumbukangi vile ambavyo labda angeniuliza ama kila kitu.
Okay.
Nakumbuka tu zile vile mambo yalikuwa na machungu ama labda zile zenye zilibaki kwa akili yangu.
Naam. Naam, naam.
Ndio.
Naam, endelea.
So kwa hivyo usiku ukafika na mamangu akaniambia hatuendi nyumbani. Akaniambia sababu usiku umefika tutalala hapa. Kwa hivyo nilikuwa mtoto, kwa hivyo hakuna kitu ningefanya, nikakubali tu. Nikatandikiwa gondoro konda sana, wacha nitumie jina konda, a thin mattress, na pale chini katikati mwa nyumba.
Naam.
Naye mamangu na ule mwanaume wakalala kwa kitanda.
Naam.
Sababu mimi ni mtoto, nikalala tu haraka kama tu watoto vile ambavyo wanapatikana na usingizi kwa haraka. Na nilishtukia ni asubuhi wakati mamangu alipokuwa anaenda dukani kuendea maziwa tuandalie kiamsha kinywa. Na mamangu akaniambia nimeenda kwa duka kuchukua maziwa na ninarudi. Wakati huo ni kama ule mwanaume alikuwa anangoja tu hivi mamangu aondoke, kwa sababu nilishtukia mtu ako juu yangu, anararua nguo zangu akisema vile mamako alinifanyia pia wewe nitakufanyia, lazima utapata ukimwi kama vile alinipatia ukimwi, lazima pia yeye ajue vile ambavyo ninahisi. Kwa hivyo wakati huu ni kama huu mwanaume alitaka kujilipiza kisasi, lakini kwa neema ya Mungu leo sina huo ugonjwa.
Na turudi nyuma katika tukio hilo, kwa kweli ni hali ngumu, ni hali ambayo bila shaka ni ngumu sana kwa kweli. Katika tukio hilo ulijaribu pengine kutoa kelele, ulijaribu pengine kumzungumzia, ulijaribuje pengine kujinasua katika hali ile nzito?
Nilijaribu kabisa kupigana na yeye, lakini kumbuka sasa mimi ni mtoto na yeye alikuwa na nguvu zaidi kuniliko. Na wakati ambapo aliona ninatoa sauti sana, aliniweka kitambaa kwenye mdomo. Kwa hivyo singeweza kutoa sauti, na wakati ambapo alianza ile penetration ndio nikazirai, sikujisikia tena. Nilijisikia wakati ambapo mamangu walikuwa na korofishana na yeye, mamangu akimuuliza we ni mnyama wa aina gani, unaweza je fanyia mtoto wangu kitendo kama hiki? Kuangalia kulikuwa na damu, mamangu akaniweka kwa mgongo wake, akanipeleka kwa nyumba fulani ya mtu, ni kama mwenye aliishi huko ndani alikuwa na ujuzi fulani wa udaktari. Kwa hivyo yeye ndo aliniangalia, akanihudumu, akaniosha, akanishona. Nakumbuka wakati huu ninashonwa, sijagandishwa, hakuna ile shindano. Kwa hivyo huu uchungu wote mpaka wa leo ninakumbuka kile ambacho nilisikia. Baada ya hapo akanitia kwenye mgongo wake, tukaenda nyumbani. Lakini tukiwa njiani akaniambia nikijaribu kuambia mtu kile ambacho kimetokea ataniua. Na kwa sababu mamangu alikuwa mkali sana mpaka watu kwa kijiji walimjua, nikajua yenyewe hapa ni kukufa, hakuna jambo lingine. Kwa hivyo nikaamua nitanyamaza, ninyamazie ule uchungu. Akaniambia ukiulizwa na mtu yeyote nini kimetendeka, kwa sababu hutembei visawasawa, useme kwamba ulianguka kwenye stairs kule kwa ule shangazi yako. Na kwa hivyo hivyo ndo mimi nilikuwa, na kila siku asubuhi alikuwa anakuja na kitambaa chenye maji ya chumvi, ananipanguza, ananitengeneza, lakini tulikuwa tunajificha kwa sababu hangetaka mtu yeyote apate kujua nini kilitendeka.
Pengine mamako katika bali na kwamba alikuonya usizungumze na mtu, mamako aliwahi kukaa chini na wewe pengine kukueleza pole na pengine kujaribu kukuleta karibu, kwa sababu tukio kama hilo bila shaka sio tukio nzuri, ni tukio chafu na ambalo bila shaka ni watu hayawani wanaweza kufanya mambo kama hayo. Lakini aliweza pengine kukueleza chochote kuhusiana na tukio hilo, ama tu alijifanya kana kwamba hali hiyo haikufanyika?
Alijisahaulisha kabisa, hatukuwahi kaa chini kuongea jambo kama hilo. Tulilitupa kwa kaburi ya sahau na hayo mambo yakaisha hivyo. Mpaka wakati ambapo niligonjeka baadaye, nikaona ni kama nitaenda, ndo niliita mashangazi wangu nikawaambia kwamba ili jambo liliwahi tendeka. Pia wao hawakuwahi jua, walijua wakati nilishakuwa mkubwa, wakati mpaka nilikuwa nimeolewa.
Ala, ulikuja kutoboa hii siri baada ya wewe kuingia kwenye ndoa? Naam, kabla mtu wa kwanza.
Ndio, lakini mtu wa kwanza ambaye alijua ili tukio ilikuwa mume wangu, kwa sababu alikuwa anashindwa mbona sitaki kumkaribia, mbona kuna haya mambo. Kwa hivyo akaniuliza ni nini mbaya, nini imeinitendekea. Na ndiye alikuwa mtu wa kwanza ambaye niliambia hii siri na akanisaidia kwa kupona.
Naam, kabla hata hatujafika pale kwa ndoa, nitakukatiza kidogo kabla hatujafika pale kwa ndoa, kwa sababu tumevuka kidogo, tumevuka sana, lakini naamini kwamba tuko karibu.
Ndio, ni sawa sawa.
Ni katika hali ya kuelewa sana story ambayo unatueleza leo. Sio swala rahisi Evalyne kuzungumza kuhusu swala kama hili, sio wengi ambao wanaweza jitokeza na kuzungumza kuhusu haya. Kwa hivyo pengine ilichukua muda upi kwako pengine kupona, kwa sababu ulinieleza kwamba ulikuwa na miaka 7 wakati ambapo, kati ya miaka 7 na 8 wakati ambapo tukio hilo lilifanyika. Uliwezaje kuishi tu, kuchukua maisha kama kawaida na kuendelea na maisha yako, kwenda shule na kurudi, na unamuona mama pale?
Siwezi sema niliishi maisha ya kawaida tena, kwa sababu nilikuwa naogopa kukaa karibu na mwanaume yeyote. Iwe mpaka babu yangu, iwe ma uncles zangu, singetaka kukaribiana na wao. Na singetaka kukaa kwa nyumba moja ambayo hakukuwa na mwanamke ndani. Tungekuwa mwanamke na labda mwanaume ingekuwa sawa, lakini mimi na mwanaume peke yetu singekubali. Hata kwa barabara sikuwa ienda usiku, sikutaka mambo kama hayo.
Na sasa kwa hivyo sasa ilichukua muda upi pengine sasa mamako, kwanza kabisa tueleze kidogo kuhusu mamako, iliendeleaje na afya ya mamako?
Ndio. Sasa hayo mambo tuliyasahau, na ndio akaanza sasa kuendelea na maisha yake ya kawaida. Ndo akaja sasa akapata wale watoto. Baada ya watoto wawili kufariki, ndo ugonjwa sasa wake ukazidi zaidi. Na hakuna mahali kwa maisha yetu wakati ambapo mamangu aliishi tulikumbuka hilo jambo ama kuongea kuhusu hilo jambo.
Na kabla, baada ya hawa ndugu wako kufariki, ilichukua muda upi basi, kwa sababu unatueleza pia mamako ni marehemu kwa sasa, ilichukua muda upi hadi akafariki, na ni matukio gani ambayo yalipelekea alifariki?
Ndio.
Aliendelea kumeza dawa ama ni ugonjwa ulimpiga ama ilikuwa vipi?
Ilichukua muda kama miaka 2 hivi ndio afariki, kwa sababu nilikuwa darasa la 5 wakati ambapo ndugu wangu ule wa mwisho alikuwa anafariki, na nikiwa darasa la 7 ndo pia mamangu alikuja kufariki. Lakini kabla ya kufariki, ndo haya mambo sasa ya machungu yalikuwa yamemjaa zaidi, na wakati mpaka mwingine alitaka kuniuma. Sikuwa naelewa anataka kuniuma kwa nini, lakini baada ya kuongea na counselors na watu wengi sana wataalamu wamenieleza kwamba alitaka kuniuma ili pia mimi nipate ule ugonjwa, nisibaki duniani labda nikiteseka. Si eti alikuwa na nia mbaya kwangu.
Alikuuma wakati upi? Akikuuma alikueleza nini? Ama alikuwa na tabia ya kukuuma kila wakati, na alikuwa anakuuma wapi?
Okay, hakuniuma, alitaka kuniuma, lakini nilikuwa naepuka.
Ala.
Nilikuwa naepuka wakati wowote. Na sio mimi tu, mpaka madada zake wengine alitaka kuwauma. Kwa sababu ni kama alidhani kwamba akikuuma akiwa na ule ugonjwa pia wewe utaupata.
Naam, ilikuwaje sasa kwa sababu Evalyne ulilelewa katika mazingira hukuwa na baba. Je, uliwahi kumuuliza mamako kuhusu babako mzazi ni nani na Alikuelezaje kuhusu hilo?
Nilikuwa namuuliza kabisa, na wakati mmoja nikiwa mchanga alinipatia picha ya babangu na akaniambia babako, na hiyo picha hapo nyuma ambako leo niko nayo, hapo nyuma ilikuwa imeandikwa majina ya babangu na kwenye ambako alikuwa anaishi.
Mhm.
Lakini kabla anipatie hiyo picha nilikuwa namuuliza babangu ni nani na anaishi wapi, aniambia babako alikanyagwa na lori kubwa sana.
Mhm.
Na nadhani kwamba ilikuwa tu mzaha, hakuwa ati ako anamaanisha.
Mhm.
Ndio. So wakati sasa ambapo alikuwa anaenda kufariki, alikuwa ameshaniambia kuhusu baba yangu, na nilikuwa nimeamua kwamba nitamtafuta siku moja, lakini sikuwahi ambia mtu.
Mhm. Na kwa hivyo basi baadaye ulienda ukatafuta babako.
Ndio. Nilimtafuta.
Na basi tuvuke katika utu uzima sasa. Umeingia katika utu uzima Evalyne, na tumejua kwamba kuna matukio mengi ambayo yamekufanyikia hapo nyuma ambayo uliwaweka kwenye moyo wako, ilikuwa ni siri, na naamini maneno kama hayo huenda yakasababisha kidonda ambacho siku moja kinakuja kinalipuka. Ulipatanaje na mume wako?
Ni kweli. Wakati ambapo nilimaliza high school, nilipata kazi, na pale ambapo nilipata kazi nilikuwa na internet. Ningeweza kuingia kwa mtandao kila saa. Na siku moja nikiwa kwenye mtandao nikaona mtu ameniandikia message, akaniambia wewe ni mrembo na naweza taka kukuoa. Hata hakuniambia kwanza ati courtship ama tujuane kwanza, alitaka direct kunioa.
Mhm. Na mumepatana tu kwa mtandao?
Na nikamwambia
Mmepatana tu kwa mtandao?
ndio,
Aha.
nikamwambia ni sawa, mimi niko tayari, lakini tuombe ikiwa itawezekana ni sawa, tutashukuru Mungu. Isipowezekana haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hivyo tukaendelea kujuana pale mtandaoni pia, na pia kwa simu kwa muda wa miezi 6 kabla kupatana.
Mhm.
Na wakati ambapo tulipatana miezi 6 tena baada ya hiyo tukaoana. Ilikuwa siku ya Alhamisi ndio niliolewa.
Mhm.
Nilibeba tu kamfuko nikasema nimeenda kutembelea babangu, na kutoka hiyo siku sijawahi rudi nyuma.
Ni taarifa ambayo bila shaka inatutoa machozi, lakini kwa upande mmoja pia ina hali ya kutoa tabasamu na maisha yako vile. Kuna wakati ambapo unalia kweli na kuna wakati unacheka sana. Pengine nisome tu mawili kabla ya kurudi na swali ambalo nilikuwa nikuulize. Ikawa vipi, yani ulibeba tu kamfuko ukaenda kuolewa? Na kuna mabinti wana tabia ile, kuna wanawake wanafanya vile, lakini sitasema kitu. Wacha nisome baadhi ya watu ambao wanatutizama wanasemaje. Namuona Rabu Sisi Honore anasema pole sana dada. Bangui Kambalege, pole sana dada, dunia ni matatizo tu. Michael Nicodemus Mgihilwa anasema kwamba anatuzama na ana swali pale, lakini naamini kwamba katika hali zote ambapo tunaleta watu katika kipindi hiki ni katika hali ya kuelimisha na kujuza jamii mambo ambayo yanafanyika. John Mwangi John anasema kwamba anatutizama vile vile. Patrick Ngalilo, wanaume tuache ukatili wa kijinsia. Tony Shonza anasema yuko Dar es Salaam anatutizama. Baba T Mushi pia anasema jamani, dunia ni gunia bovu. Namuona nani mwingine? Naona Manzi Paul pia anasema pole sana dada. Ukiwa unaweza taka pia kusoma taarifa zaidi kuhusiana na maisha yake Evalyne Mumbi, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukitembea pale utasoma zaidi kuhusiana na simulizi lake ambalo anaeleza ni tukio ambalo lilimfanyikia akiwa msichana mdogo tu wa miaka 7 pale, na anasimulia jinsi ambavyo mpenziwe mamake marehemu alimbaka akiwa na nia ya kumwambukiza ugonjwa. Hii leo yeye ni mwandishi wa vitabu na anaozungumza sana na wazazi na anazungumza sana pia na wanaume na wanawake pia katika hali ya kuelimisha na katika hali ya kutia motisha. Kwa hivyo sasa ukachukua mfuko ukaelekea kwa mume wako. Hapo nyuma ulikuwa umetueleza kwamba ulikuwa umeanza kuwaogopa wanaume kutokana na tukio ambalo lilikufanyikia ukiwa mtoto mdogo. Ni kusahau, ulisahau pengine uoga ule, na ulikuwa umepangaje kusuluhisha hali hiyo ya matatizo, kwa sababu ilikuwa ni matatizo ya kiakili naamini?
Wakati ambapo nilipatana na mume wangu, niliweza kufungua roho yangu kwa sababu tulijuana kwa muda na akakuwa rafiki yangu. Kwa hivyo ikawa ni rahisi kwangu mimi kuweza kumweleza mambo ambayo yalitokea.
Na vile ambavyo tuliongea, akaniongelesha, tukatafuta counselor, counselor akaniongelesha, nikaja nikapona, hayo mambo nikayasahau. Na nikajua kwamba ni mambo tu ya dunia na yalipita, na nikayasahau kabisa na yakaacha kuniumiza tena. Nikawa niko sawa.
Na ulienda pengine kupimwa hali yako ya ikiwa ulikuwa na virusi vya HIV au la?
Nikiwa pale high school kuna hizi test ambazo mtu hufanya akiingia high school, na pia wakati ambapo unataka kudonate damu. Na kuna kadi ambazo mtu alikuwa anapatiwa. Na wakati ambapo nilikuwa narudishiwa ile kadi, nilikuwa naogopa sana, nilikuwa najua sasa hapa niko na ukimwi, sitaambia mtu. Na wakati kadi ya kwanza ilipokuja, nilipata kwamba niko HIV negative. Ya pili pia ikaja, nikawa kwamba niko HIV negative.
Kwa hivyo
Wakati pia ambapo later kwa maisha
endelea tu.
Wakati ambapo nakuja kupata mimba na watoto pia nilikuwa naogopa. Lakini tulienda pia tukapimwa kabla niolewe na tukapata kwamba tuko sawa sote.
Naam, tukio kama hili kwa wengi nimejadili na wanawake kadha katika kipindi hiki pia na katika vipindi vingine ambavyo tunavifanya kwenye redio, katika Dira ya Dunia pia na katika Amka na BBC, na unapata kwamba watu ambao wamepitia ubakaji huwa wanakuwa na wakati mgumu katika kushiriki lile tendo la ndoa.
Ndio.
Hali yako ilikuwa vipi? Kwa sababu tayari ulikuwa umebakwa na tayari kisaikolojia hali ile kama ambavyo unaeleza ilikufanya ukaogopa wanaume.
Sitadanganya ati niseme ilikuwa rahisi, na ndio maana tulionelea tutafute counselor ambaye angenisaidia ili niweze ku overcome hayo mambo ambayo yalitendeka. Huyu counselor ndiye aliweza kunisaidia kupita hayo mambo pia ya mapenzi na mambo kama hayo.
Naam.
Nadhani kama si kuongea na yeye na pia bwanangu pia kuongea na yeye sana, nadhani ningekuwa na hayo mashida, lakini kwa sababu nilisaidika pale sikupata mashida kama hayo.
Naam, kuna mtazamaji mmoja ambaye anatutizama, nitasoma swali lake hapa. Eoma Venus anasema anaitwa Eoma Asumani Venus, yuko kule Msumbiji. Anasema, je, alipomweleza mumewe kilichompata, je, alipokeaje ujumbe aliompa? Ni swali ambalo ameuliza.
Mume wangu hakuwa na shida yoyote, alinichukua tu vile ambavyo nilivyo na akaniambia, wewe ndio nimependa na mambo ambayo yalikutendekea ni past, sio mambo ya wakati huu. Kwa hivyo sisi tunalenga yajayo, si mambo ambayo yashapita. Na akanisaidia tena sana.
Na bila shaka ni mmoja ya wanaume wengi ni wazuri tu, wachache tu pengine wanaweza kuwa na mambo, pia wanawake vile vile, lakini naamini ni mtu wa kipekee kwa sababu hali ambayo ilikufanyikia sio nzito.
Ndio.
Pengine ukiangalia nyuma unaweza kusema pengine ulihisi kana kwamba pia ungeeleza watu, hususan wakati ambapo ulikuwa unabalehe, umeingia katika high school ama shule ya sekondari, uliogopa pengine kusema kwa sababu ya unyanyapaa ambao unatokana na fikra za watu kuhusiana na wanawake au wanaume ambao wamebakwa?
Wakati huo sikuifikiria mambo kama hayo, lakini nilitamani tu ningeweza kuambia nyanyangu wakati ule ambapo nilikuwa mdogo, labda angeniongelesha, labda ningepona, akili yangu ingepona, na pia mawazo. Ile tu jambo yenye naonanga ningefanya ni kuambia nyanyangu ama mashangazi wangu wakati ambapo nilikuwa mdogo ili wanisaidie kwa hili jambo.
Lakini sasa kwa sababu umeingia kwenye vyombo vya habari hata nchini Kenya, kwa hivyo walikuona, walisemaje, walichukuliaje jambo hilo kwamba huyu mtoto wetu alikaa na uchungu huu wote kwa hii miaka yote hakutuambia, ameenda kwa vyombo vya habari kusema maneno haya?
Yeah. Ile familia yangu ambayo ni immediate, wale wa karibu sana, nyanyangu, babu yangu, mashangazi wangu, nilikuwa nimeshawaambia hii tukio wakati ambapo kabla nitoe hiki kitabu changu, niliwakalisha chini nikawaeleza.
Naam.
Kwa hivyo hao walikuwa wanajua, kwa hivyo hawakupata mshtuko vile waliniona nimeanza kusema haya mambo. Na kabla hata hiki kitabu kitoke, niliwapatia kila mtu kitabu asome ili akuwa akijua lile jambo ambalo ataweza kulisikia pale nje.
Mhm.
Na wakati ambapo sasa wale watu ambao hawakuwa wanajua hili jambo wamepata kulijua, wengine hawajalichukua kwa uzuri.
Naam.
Wengine wamesema kwamba ninaibisha mamangu akiwa kwa kaburi.
Mhm.
Wengine watu wamenena tu mambo mengi, na ni kawaida tu, si kila mtu atasema mambo mazuri kuhusu yale mambo ambayo unafanya.
Mhm.
Na niseme tu niko sawa, kwa sababu mamangu pia angefurahi kuona kwamba ninaongelesha mzazi pale nje ambaye amekubali mtoto wake apitie kitendo kama hiki, ama ambaye amepata ukali mwingi ndani sana kwa sababu yale machungu, na anaelekeza hao machungu kwa mtoto wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Angepata raha sana, ninajua hivi kwa kweli angepata raha, kwa sababu si eti labda angepata chance nyingine ya kuishi, angetaka abadilishe hiyo mienendo yake.
Mhm.
Na kwa sababu wakati huu niko hapa na ninaongelesha ule mwanamke ambaye labda ako na machungu mingi, labda ameteseka sana na amepitia mambo mengi, ama pia magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama saratani ambayo yamemfanya akuwe na machungu mengi, na anashindwa ataelekeza machungu yake wapi, na hiyo machungu anaielekeza kwa mtoto.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio niko hapa kuongelesha ule mtu, niko hapa kuongelesha ule mtoto ambaye anapitia shida kama hiyo ambayo nilipitia. Niko hapa kuongelesha ule mwanaume, mwanamke, mtoto, msichana ambaye anapitia depression, mwanamke ambaye amefungiwa nyumba kwa sababu nimewahi fungiwa nyumba, mwanamke ambaye ameolewa jinsi nilivyoolewa. Niko hapa kuongea na kila mtu ili kusaidia ama kujaribu kuhamasisha watu kuhusu haya mambo ambayo yanatokea kwa maisha yetu na vile ambavyo wanaweza kupita hilo jambo.
Mhm. Mhm.
Jambo limekuja, ndio, lazima utakabiliana nalo, lakini utatokaje hapo na uwe mshindi baada ya hapo.
Mhm. Na bila shaka umesema vizuri, kumradhi, utatokaje pale baada ya kuingia kwenye ndoa? Kwa haraka tu, kwa sababu unaeleza kwamba ulianza kupitia magonjwa. Sijui wewe unatafsiriaje magonjwa hayo, na utaeleza kidogo pengine, kwa sababu kuna wakati ambapo ulipatikana na saratani, sio?
Ndio.
Inaweza pengine kutokana na ule mambo ambayo pengine ulikuwa umeyatundika kwenye mwili wako kwa siku nyingi tu, na ikawa pengine ndio inaweka magonjwa kwenye mwili wako. Sasa ukitueleza kuhusu ugonjwa ambao ulikupata ukiwa kwenye ndoa.
Nikiwa kwenye ndoa nilipatikana na magonjwa mengi sana, hata sio saratani tu, kwa sababu saratani ilikuwa tu kidogo, ilikuwa tu cells kidogo sana ambazo zilishughulikiwa, haikuwa imeenea ati sana vile naweza sema nilipitia wakati mgumu saa hiyo.
Mhm.
Na ule tu ugonjwa wenye naweza sema ulitokana na yale mambo, nilipata kidonda hapa kwenye tumbo ambacho tunaita kwa kimombo ulcers.
Mhm.
Kwa sababu ya kufungia mambo na kuficha mambo mengi sana ndani yangu, nilipata tu hicho kidonda na hicho tu ndio kilitokana na yale matukio.
Mhm.
Lakini baada nilipata magonjwa mengi. Kuna wakati ambapo nilikuwa na growth kwa tumbo, kuna wakati ambapo nimefanyiwa upasuaji mara kadhaa kwa sababu nilikuwa na shimo ambayo ni hernia kwa tumbo. Kuna wakati ambapo nilikuwa na maji yanaitwa ascites, yalikuwa yamejaa kwa tumbo. Tumbo yangu ilikuwa inatoshana na mtungi.
Mhm.
Na nilikuwa yani na mambo mingi. Nilikuwa na kitu inaitwa hypergastritis, nilikuwa na hiyo colon issues, nilikuwa na mambo mengi kwa kweli.
Naam, umezungumza pale kuhusu kwamba ulikuwa na mambo haya ya colon, yani ni katika ile njia ambayo watu wanatumia kujisaidia, na unasema kwamba kuna tukio moja ambalo lilikufanyikia kwamba wakati ambapo mtu anajisaidia kuna kujisaidia katika urefu na kuna ufupi.
Na kuna wakati pia ndio.
Unasema kwamba katika kujisaidia kwako katika choo kikubwa kukawa kuna matatizo kinapitia huku mbele. Unaweza kutueleza kidogo?
Ndio, wakati mmoja kulikuwa na uhusiano kati ya choo kirefu na kifupi, na wakati ambapo nilikuwa nikienda haja fupi, choo kirefu kilitoka, particles zilitoka kutoka mbele, na nilishtuka sana, nikapigia mme wangu na tukakimbia hospitalini. Kufika kwa hospitali, daktari akaniambia kwamba kuna uhusiano kati ya mbele na nyuma.
Mhm.
Na hakuelewa ni kwa nini ama nilipata hiyo shida wakati nilipokuwa najifungua mtoto wangu, na akaweza kunifanyia upasuaji asubuhi iliyofuata, na naweza sema ni kupona kutokana na huo upasuaji ulikuwa uchungu mwingi sana. Nilipitia uchungu mwingi sana, hata sikusikia hivyo wakati ambapo nilikuwa najifungua, lakini nikaweza kupona na tuseme nimekuwa niko sawa.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na tupitie kwenye vitabu vyako sasa. Kitu kipi ambacho kilikuhimiza kuandika vitabu? Kwa sababu Evalyne, kwa kweli umepitia mambo mengi tu sana. Hata kabla tufike kwa vitabu, kwa sababu tutamalizia na hali hiyo ya vitabu, umepata nguvu ipi hii ya kuishi?
Ndio.
Kwa sababu kwa wengi ukibakwa tu na mtu ambaye alikuwa na nia ya kufanyia maovu na kukuweka ugonjwa, tayari ungekuwa umekata tamaa, ukaamua tu ujiachilie ufe, ukaamua tu pengine pia wewe uwe mtu wa kulipiza kisasi. Umepata wapi hii nguvu yote ya kuishi katika simulizi ambalo umetueleza la maisha yako hayakuwa maisha rahisi sana?
Naweza sema ni nguvu za Mwenyezi Mungu, sababu nimelelewa kwa familia ya Kikristo. Nilikuwa nikijua mambo ya Mungu, kukuwa na imani na tumaini, na ndio maana nadhani sikukata tamaa na sikuogopa. Nilijua tu hata mambo yanitendekee, Mungu kwa kweli atanitoa kwa haya mambo na nitatoka nikiwa mshindi. Nilijua kwamba hii ni kitu tunaita transition, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, na baada ya hiyo kutakuwa
Ni kama mapito.
ndiyo, ni mapito tu, na baada ya haya mapito kutakuwa na ushindi.
Mm-hmm.
Na nilijua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka nifanye, na ndio maana akaamua nipitie haya mambo.
Na labda unaweza kutueleza basi kidogo kuhusu vitabu vyako, umegusia nini haswa? Ni kitu kipi ambacho kilikusukuma ukajitoa kuandika vitabu, hususan kitabu hiki cha kwanza chako kinaitwa Tears That Tears.
When tears, yes.
When Tears Tears Tears. Ni kitu kipi ambacho kilikufanya uandike historia yako ya matukio yako katika kitabu?
Yeah. Kitabu hiki ndo ambacho nimeshika hapa.
Naam. Unaweza kuinua tena tukione?
Nilikiandika kwa,
Naam.
sijui kama mnakiona vizuri.
Naam, kidogo juu tu hapo sasa tumekiona. Aha. Naam.
Haya, sawa.
Endelea sasa. Mhm.
Vile ambavyo niliona maisha yangu ni kama yanaenda mrama kila wakati, niliamua kwamba siku moja, ile siku ambapo nitatoboa ni haya mashida yaniishe, nitaandika kitabu ili kisomwe na watu, kisomwe na generation after generation, baada ya vizazi vingi, kitasomwa hata baada ya wakati wangu wa kufa nipumzike, bado kitabu changu kitasomwa, ili watu wajue kwamba chochote unachopitia Mungu anaweza kutoa pale. Na mimi nilitolewa pale na nilikuwa ni kama nimemwahidi Mungu, wakati ambapo utanitoa kwa haya mambo yote na haya mashida yote, lazima nitakushukuru kwa kuandika ushuhuda wangu kwa kitabu na kwa kuenda mahali popote ambapo ninaweza enda nikisema huu ushuhuda wangu, nikiambia watu kwa kweli anaweza, nikiambia watu mapito yoyote yenye unapitia ni ya muda tu, utatokea na utakuwa mshindi.
Mhm. Naam, labda pengine tukimalizia, kwanza kabisa watu wanaweza kukupata wapi kwenye pengine mitandao, mtu akitaka kukutafuta, kukuuliza swali, pengine kutafuta kitabu chako cha kwanza. Na cha pili muhimu ni katika hali yako wewe kama mwanamke ambaye umeipitia, ni hali ngumu, na naamini kwamba kuna wengi sisemi na ubaya, lakini matukio yatafanyika ambayo hatukupangia katika siku za usoni, na matukio yamefanyikia wengine, na pengine ndiposa saa zingine ukisoma message za watu utapata kuna watu pengine wanaangalia wanasema hapana, si kweli, lakini mambo yanaweza fanyika.
Ndio. Ndio.
Wazo lako la mwisho litakuwa lipi?
Mimi naweza sema kwamba tunafaa tukue tayari kwa mambo yale ambayo yanaweza kuja mbele yetu. Hakuna mtu ambaye anajua kesho, na mambo mengi yanatendeka sana. Shida yenye iko kwa hii dunia, si watu wengi wako kama mimi, watataka kwenda kusema mambo yao ya aibu, kwa sababu kwa hiki kitabu changu kumejaa mambo mengi sana yenye aibu, mpaka kufungiwa nyumba, kulala hospitali bila pesa na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa hivyo mambo yatakuwa mengi, na kuna watu hawawezi simama waseme nimepitia haya na haya, lakini watu kwa kweli wamepitia. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unapitia, Shukuru Mungu, omba, amini kwamba utatoka kwa hilo jambo. Ni kwa muda tu, jipatie nguvu, simama wima, usiache hilo jambo likuweke chini. Simama wima na ujue kwamba ni mapito na utatoka.
Na vitabu vyako pengine na wewe unaweza kupatikana wapi wewe mwenyewe?
Yeah. Mimi utanipata pale kwa mtandao wa Facebook, utanipata kama Eva Mumbi ama Eva Author. Pale Instagram utanipata kama Eva Author. Pale Twitter utanipata kama Eva
Na kidogo namuona Eva alikuwa anazungumza, lakini kidogo sijui amepotelea wapi.
Mumbi.
Tutampata tu katika muda usiokuwa mfupi. Labda nikirudi kwenye mtandao na kuangalia watu wanasemaje. Umekuwa ukitizama kipindi cha Waridi wa BBC. Namuona Nurat Shomola anasema pole. Namuona nani Silaji Hauseni anasema kwanza ni mpe pole. Je, ni kitu gani kilimpelekea kusema kwa jamii akiwa mtu mzima? Naamini kwamba amelijibu swali hilo alipokuwa anazungumza. Narudi kwake tu ili atupatie wazo lake la mwisho, lakini labda tu kwa mengi zaidi, kwa sababu katika taarifa ambayo tumeiandika kwenye mtandao wa bbcswahili.com kuna taarifa nyingi tu, matukio ya leo na matukio mengi ambayo yamefanyika, lakini pia kuna taarifa ya Eva Mumbi pale ambayo anaeleza mazingira ya kuzaliwa kwake, mazingira ambayo yalipelekea yeye kubakwa na mpenzi wa mamake marehemu. Ameeleza mengi pia kuhusiana na maisha yake ya utotoni na kero nyingi ambazo mamake, kero na machungu mengi ambayo mamake mzazi alikuwa anampatia kutokana na shida zake binafsi ambazo alikuwa nazo. Na ametueleza vizuri sana Wanja, wazazi wasiwe na tabia hii ya kutoa machungu kwa watoto, kwa sababu watoto hawakukosa, wamejipata tu wamezaliwa. Na Mumbi, ulikuwa unatumalizia kwa kutueleza pengine watu watakupataje na vitabu vyako.
Vitabu vyangu pia utavipata pale Amazon, amazon.com. Ukienda pale uandike tu Evalyne Mumbi, Evalyne Mumbi. Utaweza kununua kile kitabu, ama pia unaweza nitumia message pale kwa Facebook, Eva Mumbi, nitaweza kukujulisha vile ambavyo unaweza pata kitabu. Na kabla ya tumalizie kipindi hiki, ningetaka kuongelesha ule mwanamke ambaye ako na mtoto lakini hajaolewa. Naweza penda kumsihi asiwe na haraka sana kujulisha mtoto kwa kila mtu mwanaume ambaye anapatana na yeye wakiwa kwa ile hali ya kujuana.
Naam.
Angoje kwanza, akipata kwamba huyu ni mtu wanaweza ishi pamoja ama wanaweza panga harusi na waoane, akimjua zaidi, sasa wakati huo anaweza mjulisha kwa watoto wake. Lakini kwa muda tu asiwe na haraka sana kujulisha watoto wake kwa ule mwanaume, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajamjua bado. Na haya ndo mambo ambayo yanafanya matukio kama hayo ambayo yalinitokea yatendeke, kwa sababu mamangu hakuwa amejua ule mtu. Lakini mpaka wa leo mimi siko hapa ati kwa sababu mamangu sijui alinifanyia nini ama nini, niko hapa ili nisaidie jamii. Mambo kama haya yasitendeke tena, tuwe watu wako na tuwe watu wenye makini ili mambo kama haya yasijirudie. Na kwa ule mtu yeyote ambaye anapitia uchungu, niweze kumwambia ni kwa muda, shikilia hapo hapo, jipatie nguvu, utatoboa na utatoka hapo ukiwa jasiri zaidi.
Naam, bila shaka Eva, bila shaka wewe ni jasiri wa kwanza kabisa, na vile vile kwa watazamaji wetu wote tu ni jasiri katika hali moja au nyingine. Eva, namuona Mwaipopo Lusekelo anasema tafadhali na kuomba huyo dada anitumie jina la hicho kitabu kwenye WhatsApp, nafikiri utawasiliana naye hapo. Namuona pia Paul Honorat anasema pole sana dada. Arnesia Dominiki, pole sana kwa magumu uliyopitia, wewe ni mwanamke jasiri, super woman. Oh yeah. Neema Yusuf pia anasema pole sana. Shukran sana kwa Evalyne kwa sababu ya kutupatia historia yako. Haikuwa rahisi, nilikuwa najiuliza tutafanyaje kipindi hiki hadi mwisho bila kutoa machozi, lakini bila shaka kimeisha kwa kutuonesha taswira kwamba unaweza kupitia magumu na ukaweza kufaulu, kwa sababu kwa sasa ameweza kuandika historia ile ambayo ilikuwa imlete chini, ambayo mwanaume aliyembaka alikusudia imalize, ameilete ili iwe funzo na iweze kuelimisha wengi katika jamii.
Basi ukitaka kusoma historia hii ya Bi Eva utatembelea ukurasa wa bbcswahili.com na utasoma taarifa nyingine ikiwemo ya Bi Eva. Ndio hiyo hapo, kama ambavyo unaiona ni taarifa ambayo tu imeandikwa kwa ustadi wake na inaeleza mengi kuhusiana na maisha ya Eva, na utaweza basi kupata mawili matatu ambayo yanaweza kukusaidia sana. Vile vile ni kutoa shukrani kwa watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Hadi wiki ijayo siku kama hii ya Jumatano, ambapo bila shaka tunatazamia kuwa na mwanamke mwingine ambaye atatupatia taswira nyingine ya maisha. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku iliyo na utulivu. Kwaheri.